Nimesimama hapa pia kwa niaba ya kanisa. Nawashukuru hawa viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa mbalimbali mmetajwa hapa. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria na kuenzi maisha ya mwenzetu Albert. Kusema kweli, picha hii mlionayo hapa hatukuwa nayo, sasa tumeipata. Na mimi niseme hivi, nchi hii ni yetu sote kama alivyosema mwenyekiti. Hakuna mtu atakayekuwa anastahili kupata maslahi ya nchi hii kuliko wengine, hakuna yeyote. Na mimi niseme, japo mimi sio msemaji mkuu wa dayosisi, maana mimi ni mkuu wa jimbo mstaafu jamani, mchungaji tu Ngaramtoni hapa. Lakini niseme hivi, na vyombo hivi vya habari viko hapa vinaninukuu na mninukuu vizuri kabisa. Sasa na mimi nimepata nafasi ya kusema kidogo. Niseme hivi, Tanzania yetu hatuhitaji kuwa na siasa ya vyama vingi ya kinadharia. Tunahitaji kuona siasa ya vyama vingi practically. Watu wawe na guts, wawe na nguvu ya kusikiliza hoja za kisiasa za pande zote, kwa sababu kila mmoja ana haki na nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, nakushukuru sana kiongozi, nayapitia tunayaona na tunawaombea sana. Kwa hiyo sababu kanisa sio basi, tunaomba kwa ajili yenu na tunaomba kwa ajili hata na ya wale. Tunawaombea wale wawe na moyo wa kuona kwamba hawana haki kupita wengine. Lakini tunawaombea na ninyi muwe salama, mlindwe na Bwana Yesu ili msipate. Kwa taarifa yenu, miaka hiyo ya 90, wakati ndugu yetu Tundu Lissu Antipas akifundisha hapa Arusha, na mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana na tulikuwa na mwalimu machachari, na kwa kweli ameendelea na hicho kipawa, na tunamwombea sana akiwa gerezani. Jamani, huwa mimi naangalia TV, namuona, namuombea, na hotuba zake nasikiliza vizuri. Nachoomba tu tufanye siasa isiyo ya kinadharia. Mimi nikubali, mbona mimi nimekubali hapa kuruhusu mzungumze baada ya kuona kwamba kuna nguvu ya hoja hapa, sio hoja ya nguvu. Bwana asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki nyote mtakapokuwa mnasafiri kurudi huko mliko. Jamani, kila mmoja aende na amani, afike huko anakoenda. Lakini kipengele kidogo kilichobaki cha kumalizia kupeleka huu mwili kaburini, tushirikiane mpaka tufike mwisho. Naomba tusimame sote.
Kaka yetu Albert alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mringa mnamo mwaka 1992 hadi mwaka 1998. Kaka Albert alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mringa mnamo mwaka 1999 mpaka mwaka 2002. Alipata elimu ya juu katika sekondari ya Bondeni High School mwaka 2003 hadi mwaka 2005. Albert pia alijiunga na chuo cha ualimu Monduli mnamo mwaka 2005 na kuhitimu mnamo mwaka 2006. Kazi. Ndugu yetu Albert Oltereu aliajiriwa katika shule ya sekondari Mwandet mnamo mwaka 2005 hadi mwaka 2007. Baada ya hapo aliamua kuacha kazi serikalini na kujiajiri kwa kufungua shule binafsi itwayo Almo Academia. Ndoa. Albert Oltereu alifunga ndoa na Bi Anna Loshiru Melami mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2011 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Engaleo Olmotonyi. Albert na mke wake wamejaliwa kupata watoto watano, wakiwemo wasichana watatu na wavulana wawili. Maisha ya siasa. Kaka Albert alijikita pia katika masuala ya siasa ambapo alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka 2007 baada ya kuacha kazi serikalini. Akiwa Chadema ameshikilia nyadhifa mbalimbali ikiwemo katibu wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi kwa miaka 20. Amekuwa pia katibu wa wilaya ya Arumeru tangu mwaka 2024 mpaka umauti ulipomkuta.
Kaka yetu Albert amekuwa diwani wa kata ya Olorien mwaka 2015 hadi 2020. Akiwa diwani aliaminiwa na baraza la madiwani wakati huo na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC. Ugonjwa. Kaka Albert Oltereu alisumbuliwa na tatizo la presha, umauti. Mungu aliamua kumtoa kaka yetu kutoka kwenye ulimwengu huu tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025 alfajiri kwa tatizo la presha akiwa anakimbizwa hospitalini. Hivyo marehemu ameacha mke na watoto watano. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari wote waliopambania uhai wake wakiongozwa na Dr. Kitiwi pamoja na madaktari na wauguzi wa hospitali ya Seliani. Pia tunatoa shukrani kubwa kwa kanisa kwa huduma za kiroho alizopatiwa Mwalimu Albert na kutufariji kwa wakati wote wa msiba. Tunatoa shukrani zetu kwa Chadema na wanachama wote kwa kutukimbilia na kufanikisha shughuli hii ya kumhifadhi ndugu yetu. Shukrani nyingi pia ziwaendee marafiki zake na Albert pamoja na majirani wote kwa moyo wa upendo na jinsi mlivyoshughulikia kwa hali na mali katika kipindi hiki kigumu. Mungu awabariki nyote. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hivyo na baba na jinsi mke wa marehemu pia Mungu alivyomtia nguvu na ninyi wote kwa umoja wetu tuwepo na wakati huu mwili wa
Mtazamaji wa Jambo TV, ni mwili wa Albert Elias Mollel, katibu wa Chadema wilaya ya Arumeru, ukiwasili hapa katika viwanja vilivyopo maeneo ya Ngaramtoni ambapo mwili wake utaagwa hii leo na kupumzishwa hapa katika maeneo ya karibu kabisa na nyumbani kwake.
Niombe sasa tusimame wote.
Ni hali ilivyo katika viwanja hivi ambapo mwili wa Albert aliyekuwa katibu wa Chadema wilaya ya Arumeru ukifikishwa hapa katika viwanja ambavyo mamia wamefurika kwa ajili ya kuomboleza safari ya mwisho ya katibu wa Chadema wilaya ya Arumeru.
Utulivu huo umetusaidia sana. Teni familia kwa kutusaidia. Ninaomba tuwasaidie sasa taratibu wakati wakiondoka, wa kiume kama wapo.